Tunaanzia jijini Arusha. Hatimaye hukumu ya Sabaya kupinga miaka 30 jela yatolewa na Sabaya kushinda kesi hiyo. Mahakama Kuu ya Kanda ya Arusha Mei 6 mwaka 2022 kutoa hukumu ya rufani ya namba 129 katika kesi ya jinai iliyokuwa inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili. Februari 14 mwaka 2022, mahakama hiyo ilianza kusikiliza hoja 14 za kuleta rufani kupinga adhabu ya kifungo cha miaka 30 jela iliyotolewa na mahakama ya mkazi mkoa wa Arusha. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Sylvester Nyegu, Daniel Mbula waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka matatu ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye hukumu ya rufani ya kupinga miaka 30 jela iliyotolewa, Sabaya ashinda kesi hiyo. Na taarifa kutoka huko nchini Afrika ya Kusini, kampuni ya Aspen ya chanjo ya COVID-19 mbioni kufungwa kwa kukosa wateja. Mtendaji wa kampuni hiyo ambaye aliingia mkataba wa kufunga na kuuza na kusambaza chanjo ya Johnson and Johnson barani Afrika amesema kuwa kampuni hiyo iko mbioni kufungwa kwa kuwa hawajapokea oda yoyote kwa kipindi kirefu. Shirika la Afya Umma Afrika ya Kusini limewataka wanaonunua chanjo ya COVID-19 barani humo kuagiza katika kampuni ya Aspen Pharmacy ya Afrika ya Kusini, ikisema soko hilo muhimu katika kuendeleza utengenezaji wa chanjo katika bara la Afrika. Aidha, kituo hicho cha Afrika ya Kusini cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC kilisema kinafanya kila linaloweza nyuma ya pazia kuzuia Aspen kufunga kituo chake. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Mtendaji wa kampuni ya Aspen ambayo iliingia mkataba wa kufungasha na kuuza na kusambaza chanjo ya COVID-19 ya Johnson and Johnson barani Afrika amesema kuwa kampuni hiyo ipo mbioni kufungwa kwa kuwa hawajapokea oda yoyote kwa kipindi kirefu. Nayo kampuni ya unyanyasaji mitandaoni, kwa mujibu wa ripoti ya taasisi ya IPSOS ya mwaka 2018 katika nchi za Afrika ya Mashariki na Kati, mitandao ya kijamii inaongoza kwa unyanyasaji mtandaoni kwa asilimia 61. Simu inafuata ikiwa na asilimia 42, ujumbe wa mtandaoni ukiwa na asilimia 36. Nyuma ya gumzo mtandaoni, chat on rooms 33%, barua pepe ni asilimia 18, tovuti nyingine ni asilimia 13 na teknolojia nyingine kwa asilimia 6 tu. Unyanyasaji mtandaoni huweza kusababisha matatizo ya kisaikolojia na jamii. Ni taarifa kutoka ripoti ya taasisi ya IPOS ya mwaka 2018 katika nchi za Afrika ya Mashariki na Kati, mtandao wa kijamii unaongozwa kwa unyanyasaji mtandaoni kwa asilimia 61. Na taarifa kutoka huko nchini Marekani, waziri wa mambo ya nje akutwa na COVID-19. Antony Blinken ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa nchini Marekani amekutwa na maambukizi ya COVID-19 na ametakiwa kufanya kazi kwa njia ya mtandao hadi maambukizi yatapoisha mwilini mwake. Waziri amekutwa na maambukizi licha ya kuwa alipata chanjo mara mbili na nyongeza kujikinga na ugonjwa huo unaotokana na virusi vya corona. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Ned Price amesema Blinken hatoweza kutoa hotuba kuhusu China iliyopangwa kutolewa Mei 5 mwaka 2022. Pia alikatiza kujulikana kwa rais wa Marekani Joe Biden hivi karibuni. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje nchini Marekani, amekutwa na maambukizi ya COVID-19 na ametakiwa kufanya kazi kwa njia ya mtandao hadi maambukizi yatapoisha mwilini mwake. Na taarifa kutoka huko nchini Guinea, Rais Konde afunguliwa mashtaka ya mauaji. Mamlaka za nchi ya Guinea zimesema zitamshitaki na aliyekuwa rais wa nchi hiyo Alpha Conde mwenye umri wa miaka 84 pamoja na maafisa wake 26 kwa makosa mbalimbali waliofanya wakiwa madarakani. Mbali na mauaji na makosa mengine wanayotuhumiwa kufanya ni kuwekwa kizuizini kinyume cha sheria, utekaji nyara, utesaji na ubakaji. Conde aliondolewa madarakani na jeshi Septemba mwaka 2021.
Uamuzi wake wa kugombea muhula wa tatu uliibua maandamano makubwa yaliyopelekea watu kupoteza maisha. Ni taarifa kutoka huko nchini Guinea. Mamlaka nchini Guinea zimesema zitamshtaki alikuwa rais wa nchi hiyo Alpha Conde mwenye umri wa miaka 84 pamoja na maafisa wake 26 kwa makosa mbalimbali waliofanya wakiwa madarakani. Na taarifa kutoka huko nchini Togo, waziri wa mambo ya nje wa Togo Adu Diop amesema rais wa Togo Faure Gnassingbé amekubali kuwa mpatanishi katika mzozo wa kisiasa nchini Mali. Mali imekuwa katika mchafuko tokea Agosti mwaka 2020 wakati jeshi lilipochukua mamlaka, na hivi sasa mazungumzo yanaendelea ndani ya utawala kuhusu muda unaohitajika kurejesha utaratibu wa kikatiba. Ni taarifa kutoka nchini Togo. Waziri wa mambo ya nje wa Mali Abu Diop amesema rais wa Togo Faure Gnassingbé amekubali kuwa mpatanishi katika mzozo wa kisiasa unaoendelea huko nchini Mali. Na taarifa kutoka huko nchini Urusi, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema uamuzi wa Urusi kuivamia Ukraine umeharibu hospitali na vituo na matibabu, hali inayofanya madaktari kuwa wakati mgumu katika kutoa huduma za kijamii. Amedai vituo 400 vimeharibiwa na kuna changamoto kubwa ya matibabu ya dawa hususani maeneo mashariki ya kusini mwa nchi hiyo ambayo yaliharibiwa vibaya na nchi ya Urusi. Aidha, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Antonio Guterres amesema operesheni ya tatu ya kuhamasisha raia kutoka miji ya Mariupol na kiwanda cha chuma cha Azovstal kuchangiwa bado inaendelea. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi. Rais Volodymyr Zelensky amesema uamuzi wa Urusi kuivamia Ukraine umeharibu hospitali na vituo vya matibabu, hali inayofanya madaktari kuwa katika wakati mgumu kutoa huduma katika jamii. Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Hassan Omar Kitenge kuwa katibu mkuu wa Sekretarieti ya Ajira katika utumishi wa umma. Uteuzi wake utaanza mwezi Mei. Kitenge alikuwa mkurugenzi mikataba ya utendaji kazi serikalini, ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora serikalini. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Hassan Omar Kitenge kuwa katibu sekretarieti ya ajira katika utumishi wa umma. Uteuzi wake utaanza kufanyika mwezi Mei mwaka 2022. Naye waziri mkuu wa Israeli Naftali Bennett amesema amekubali msamaha kutoka kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kwa matamshi yake ya utata aliyotoa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Katika mahojiano ya Jumapili Mei 22 mwaka EU, alisema Adolf Hitler alikuwa ni viasili vya Kiyahudi, hivyo ni sawa na kusema Wayahudi walijua wenyewe kwenye mauaji ya Holocaust katika vita ya pili ya dunia, kauli ambayo ilitafsiriwa kuwa ni ya kuuzi. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Waziri Mkuu wa Israeli Naftali Bennett amesema amekubali msamaha kutoka kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kwa matamshi yake aliyoyatoa na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.